Yes, uhali gani mtazamaji wa NYTV? Asante kwa kuendelea kuwa mdau mzuri wa chaneli yako pendwa ya NYTV. Mimi ni Messi Malio, ninaripoti kutoka mkoa wa Arusha. Na hapa nipo katika kanisa la TAG Galilaya, na leo wako na semina ya WWK ambayo ni semina ambayo huwa inafanyika kwa mwaka mara moja. Semina hii inahusisha section, na hapa nipo na mkurugenzi atakwenda kuzungumza kuhusiana na semina hii. Mama, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunaomba tukufahamu unaitwa nani na utatuambia kuhusiana na semina hii inayofanyika hapa.
Amina. Mimi majina yangu naitwa Betha Samuel Rume, ni mke wa mchungaji. Tunamtumikia Mungu kanisa la TAG Bethania, kijiji cha Olevolosi.
Amen.
Mimi ni mkurugenzi wa section hii ya Ngaramtoni, na hapa tuko kwenye makao makuu ya section yetu ambaye ni kanisa la TAG Galilaya. Tuko kwenye kongamano la siku tatu ambalo tunafanya kila mwaka mara moja. Kwa mwaka huu limepangwa kwa tarehe leo 3, 4 mpaka 5. Tutakuwa na wanawake wa section nzima, na section yetu ina makanisa 14 ambayo wanawake hao tunaomba wakusanyike kuanzia leo kwa ajili ya kujifunza masomo mbalimbali.
Amen. Lengo hasa la kongamano hili ni nini mama?
Lengo hasa ni mwanamke apate mafundisho. Kwa mfano sasa hivi tuna masomo ambayo tumeyapanga ili tufundishwe, ambayo yanatumsaidia mwanamke kusonga mbele katika safari ya kwenda mbinguni na katika maisha yake kwa ujumla. Ndio.
Na masomo gani hasa mnakuwa mnafundisha?
Masomo yanabadilika kwa kila mwaka, sio masomo yale yale. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa tumepanga masomo yafundishwe somo la afya ya akili, tukaona pia ifundishwe somo la uchumi wa mwanamke, alafu somo lingine ni somo la ndoa na familia, na masomo mengine mengine ambao walimu tuliowaandaa kutoka jimbo letu watakuja kutufundisha.
Aha.
Na masomo haya yanamjenga mwanamke, kwa sababu mwanamke amebeba hasa somo la afya ya akili tumelipenda kwa sababu mwanamke ana majukumu mengi sana, yanamlemea kulea watoto, uchumi, kila kitu. Sasa anakuwa katika hali ya msongo. Sasa akili yake inaweza ikaathirika. Sasa tunapenda kufundisha masomo ili mwanamke ajitambue, akae vizuri, aweze kuhandle maisha yake.
Amen.
Amina.
Toka mmeanza makongamano haya, huu ni mwaka wa ngapi?
Kanisa letu tangu lilipoanza la Tanzania Assemblies of God, tuseme ni kila mahali. Kwa hiyo kwa sababu hapa tunapofanya hili kongamano na section zingine zinafanya.
Okay.
Maana tuko chini ya jimbo la Arusha Kati. Jimbo la Arusha Kati lina section 19.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa walimu wametawanywa na jimbo, kila section kwa mwezi huu kwa tarehe tofauti tofauti watakuwa wameshafikia jimbo zima kwa ajili ya kufundisha masomo haya.
Okay.
Kwa hiyo tuseme ni kila mwaka tunafanya mara moja kwa siku hizo tatu. Kila section inakuwa na tarehe yake na walimu na masomo aliyoyapendekeza.
Amen.
Maana masomo haya hayafundishwi jimbo zima, ni kwa section iliyopendekeza ndio inaweza ikafanya hivyo.
Mmeona hili kongamano limekuwa na mwitikio gani kwa miaka yote mmepokuwa mkifanya mpaka kufikia leo?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu sio wanawake tu, pamoja na mabinti pia tunawahitaji. Mwitikio ni mzuri sana. Hata kama wanawake wamelemewa na shughuli, lakini wao wanajitahidi. Tunawaomba wajitahidi kuhudhuria siku hizi tatu, kukaa mlimani pa Bwana ili wapate kitu kitakachowasaidia katika maisha yao. Maana ukimwelimisha mwanamke, umeelimisha taifa zima.
Amen. Na naona mmelifanya siku za kazi.
Amina.
Hamuoni kwamba mnaweza mkapoteza watu wengi? Kwa nini msingefanya siku za weekend pengine?
Kwa kuwa ni kitu endelevu, wanafahamu tumekuwa tukifanya tangu kule nyuma. Tarehe zilipoangukia mara nyingine Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, mara nyingine Jumanne, Jumatano, Alhamisi, lakini kwa mwaka huu tumeangukia siku ya leo. Watafanya kwa sababu tumewaandaa, hatujawashtukiza, tumewaandaa, tumekuwa na vikao vya hapa na pale, kwa hiyo wanaelewa.
Okay. Amen.
Kwa hiyo wanajidhabihu hizo siku, wanafunga kazi zao, na kama unavyosikia wanaimba pale, wameshaanza kuingia tangu saa 3, wanajali.
Amen.
Amina.
Hebu sema neno kwa mwanamke anayekutazama sasa hivi kupitia chaneli ya NYTV, pengine ambaye hajapata msukumo wa kuhudhuria kwenye hili kongamano.
Mimi kwa kweli niseme tu kwamba makongamano haya ni mazuri sana. Mwanamke anaposikia kwamba kuna kongamano mahali, ajitahidi, maana kazi haziishi, fedha hazijai, ajitahidi tu aache kwa hizi siku tatu, Atakuja kupata kitu cha kumsaidia katika maisha yake. Mwanamke amekuwa akibeba mizigo mingi sana. Mwanamke asipofundishwa atachoka kiroho na kimwili. Na akichoka kiroho zaidi sana kupata misongo ya mawazo. Ndio maana tuna somo la afya ya akili ambalo akifika hapa ana mizigo kichwani mwake, lakini atakapokuwa amefundishwa anaondoka akiwa amefunguliwa. Kwa hiyo ni vizuri kujali, kwa sababu hata kama hizi siku tatu akipoteza kazi yake, lakini atapata kitu kikubwa sana kitakachomsaidia baadaye.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki mama.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Hongereni kwa kongamano.
Tunamshukuru Mungu. Hongereni na nyie pia kututembelea. Tumejisikia vizuri. Karibu.
Tumetoka kuongea na mkurugenzi sasa tunatamani kujua sasa huyu anayekutazama ajue wewe ni nani kwa maana ya position, lakini pia jina lako.
Yes. Mimi kwa majina yangu naitwa Rachel Tumaini au Mama Mchungaji Tumaini, na pia ni makamu mkurugenzi wa section ya Ngaramtoni. Ndio.
Kongamano lipoje?
Kongamano limekuwa la baraka sana, limekuwa zuri. Kwa kweli tumemuona Mungu katika kipindi hiki cha kwanza cha mafundisho, na ukizingatia leo ni siku yetu ya kwanza kabisa ya kongamano, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumemuona. Yes.
Umekuwa kiongozi kwa maana makamu mkurugenzi kwa muda gani sasa hivi?
Nimekuwa makamu mkurugenzi sasa kama miezi mitatu sasa, kwa sababu bado ni mpya katika section hii ya Ngaramtoni.
Uliwahi lakini hapo nyuma kuhudhuria ukiwa kama mwana WWK?
Mimi nimekuwa mwana WWK ni muda sasa. Toka nikiwa mdogo niko mwanafunzi kabisa shuleni. Nilikuwa nakipenda chama sana, nilikuwa napenda sana kushirikiana na wanawake. Na ndio maana nimefika hapa leo, sio kwamba nimeibukia. Kuna mahali nimetoka.
Okay.
Yes.
Lakini namaanisha kongamano, uliwahi kuhudhuria kongamano kama ile? Kwa sababu haya ni makongamano mkurugenzi alivyosema yanafanyika kila mwaka. Uliwahi kuhudhuria makongamano kama haya?
Nimewahi kuhudhuria makongamano kama haya nikiwa mwenyeji wa Dar es Salaam, nimekuwa nimehudhuria Dodoma. Tumekuwa na makongamano kama haya mengi na nimejifunza vingi, na ndio maana napenda kuhudhuria.
Kwa kipindi chote ambacho umejifunza makongamano, wewe kwako umepokeaje na unafikiri yana impact gani kwa wote ambao wanahudhuria?
Kwa kweli matokeo ni mazuri. Ni mazuri ndugu mtangazaji, kwa sababu ndio maana nimesema tangu mwanzo kwamba nilipo hivi ni kwa sababu ya wamama, ni kwa sababu ya kichama cha WWK kimenitoa sehemu kinanipeleka sehemu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unaona matokeo yapoje kwa wanawake ambao wanahudhuria?
Matokeo ni mazuri. Ni mazuri kutokana na mafundisho ambayo tunafundishwa na wamama wanaendelea kuyafuata yale mafundisho. Kwa kweli naona matokeo ni mazuri. Mungu aendelee kutusaidia zaidi.
Na mafundisho haswa ambao masomo ambao wanafundisha sana haswa ni masomo gani?
Masomo ambayo yanafundishwa hasa ni kwa ajili ya utumishi wa mwanamke, lakini nyumba, ndoa na familia inamgusa mwanamke. Ukija uchumi unamgusa mwanamke, ukija malezi ndio kabisa yanamgusa mwanamke zaidi. Kwa hiyo ni masomo mengi ambayo tunafundishwa na tunaelewa na tunayapitia, tunajisikia raha sana kufundishwa kwa kweli.
Nini mwito wako kwa wanawake mwana WWK ambaye anakutazama sasa hivi?
Mwito wangu mimi ni kwamba hasa kwa mabinti. Mabinti wengi huwa wanasema kwamba wenyewe ni mabinti sio wamama, hawawezi kuhudhuria chama. Mimi nawaambia sana, wito wangu kwao ni kwamba wakipende chama, wawapende wamama. Wamama wengi wana mambo mazuri, sio wote wana mambo mabaya. Kuna wamama ambao wana mambo mazuri ambao hata binti akija kwenye chama akijifunza, nadhani atakuwa na matokeo mazuri sana. Kwa sababu mimi mwenyewe nimesema nilivyo hivi ni kwa sababu nilipenda chama tangia niko shuleni. Sikuacha chama, pamoja na nikipata vipindi narudi nakuja kwenye chama najifunza, lakini hata nilipomaliza ndo kabisa nikazama kwenye chama. Kwa hiyo nikawa kiongozi hapo kwenye chama hapo nikawa kiongozi mpaka hivi leo ni makamu mkurugenzi. Kuna sehemu Mungu kanitoa. Yes.
Nikushukuru sana. Na hongereni pia kwa kongamano.
Asante sana, lakini ninasema kwa kongamano hili ambalo linaendelea leo tumejifunza kwanza somo zuri sana kwa mchungaji wetu, kwa mwalimu wetu ambaye anaitwa Marieta Jonas. Ni mwalimu ambaye ametoka Monduli. Ametufundisha somo zuri sana kuhusu siri iliyo ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na leo tumejifunza kwamba somo zuri kwamba mwanamke atakiwa awe na Nguvu. Nikikuona ndugu mtangazaji, afya yako ni nzuri, ni kwa sababu ya chakula. Unakula chakula kizuri, kinalinda mwili, kinajenga. Lakini leo tumejifunza chakula cha Roho Mtakatifu ambacho kinakupa nguvu za roho za kushinda majaribu, kushinda vita, kushinda vitu vyote na vikwazo mbalimbali. Nguvu hiyo kubwa iko ndani ya Roho Mtakatifu. Yes.
Barikiwe sana.
Amina. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Arusha, Ngaramtoni, tunawapenda.
Kwenye baridi ya ukweli.
Kwenye baridi ya ukweli na kwenye baridi ya ukweli na vumbi, bado msimu wa vumbi.
Unaona tulivyovaa hivi. Bado msimu wa vumbi.
Bado msimu wa vumbi.
Kwa hiyo tuogelee kwenye baridi na vumbi.
Kwa kweli karibuni, tumejisikia vizuri kutiwa moyo na nyie. Tumejisikia vizuri kwa kweli. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe. Naitwa Rebeka, Rebeka Solomoni, sio Solomoni Mwagisa. Mimi babangu anaitwa Solomoni Ng'imba aliyenizaa, mke wa Sungita. Haleluya. Mungu amenijalia, nina watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, na mtoto wangu wa mwisho ana miaka sasa 21. Nimeweza kuwa mchungaji, ninachunga kanisa mimi, sehemu moja inaitwa Muriet, na kanisa hilo linaitwa Muriet Hill Church. Hebu sema TAG Muriet Hill Church. Ukisikia tu hilo kanisa uombee, maana yuko mwanamke pale Mungu amemweka kama malaika kwenye lile kanisa. Ninachunga sasa huu mwaka wa 13 na Mungu amenisaidia. Na nikwambie tu kwenye section yetu kanisa letu ndo la mfano. Kwa hiyo nimemwona Bwana kwa kweli, nimeona upendeleo, nimeona neema ya Mungu. Nimeshukuru sana kwa sababu Mungu amenisaidia. Chaombewa na Mama Mwagisa, nashukuru sana. Naomba basi tutaandika somo letu la mchana wa leo, ndoa na malezi ya watoto. Ndoa na malezi ya watoto. Naomba upande huu mmoja niambie ndoa ni nini na upande huu mmoja niambie ndoa ni nini, tupate angalau ufahamu kidogo. Karibuni, ndoa ni nini upande huu wa huku? Mmoja na mbona kama kwa sababu nimeuliza swali hamtaki kunyosha, kwani yeye hamjaolewa kweli? Wangapi? Mkono juu. Msiwakane waume zenu sasa hizi. Mbona kama upande huko watu hawajaolewa? Wale wale mikono juu na huku. Safi. Haya, hiyo ndoa ulioko huko ndoa ni nini? Ni nini? Muunganiko kati ya mwanaume na mwanamke. Yesu asifiwe. Amina. Basi na mimi naomba niongezee pia niseme majibu yote ni mazuri. Ndoa ni agano takatifu. Ndoa ni agano takatifu lililowekwa na Mungu. Ndoa ni agano takatifu lililowekwa na Mungu likisisitiza upendo wa pande zote, heshima na kujitoa kila mtu kwa mwenzake. Hebu turudie tulivyoandika, 1 2 3. Ndoa ni nini? Likisisitiza upendo wa pande zote, heshima na kujitoa kila mtu kwa mwenzake. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukasema ndoa ni agano. Ndoa ni agano. Ndoa ni agano. Kwenye Biblia tuna agano la kale na agano jipya, si ndio jamani eh? Sasa linaongezeka agano la nini?
Agano la ndoa. Tuna agano la kale, agano jipya. Hili leo ni agano la nini? La ndoa. Kwa hiyo ndoa ni agano takatifu kabisa. Agano takatifu kabisa ambalo Mungu aliliweka, ambalo linahitaji upendo kabisa, heshima na kujitoa kila mtu kwa mwenzake. Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo Mungu tunajifunza kwa habari ya maagano, agano la kale, agano jipya. Agano jipya linatuzungumzia zaidi kwa maana kwamba Mungu anatupenda, sisi ni mali ya Mungu. Amina. Sisi tumejitoa kwa ajili ya Yesu, si ndio? Ya yeye ni Mungu kwetu na sisi ni watoto wa kwake, si ndio? Kwa hiyo tunapokuwa agano la ndoa, maana mimi ni wa mume wangu na mume wangu ni wa kwangu. Kama ilivyo kwenye agano jipya, mimi ni wa Yesu na Yesu ni wa kwangu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ndoa ni kitu muhimu sana na ni jambo muhimu sana ambalo Mungu amelipa heshima na kuliweka baina ya mwanaume na mwanamke. Wajibu wa mwanamke kwenye ndoa ni mambo machache tunayapata katika Waefeso 5:22 mpaka 23. Waefeso 5:22 mpaka 23 tunapata wajibu wa kwanza pale wa mwanamke, kumheshimu, kumtii na kumstahi mume wake. Kumheshimu, kumtii na kumstahi mume wake. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Tuwaweke wanaume kwenye nafasi zao katika familia, kanisani na kila mahali. Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea na hawa waume zetu ama tunapokuwa tunaishi na waume zetu, tukumbuke wajibu wetu mkubwa ni kuwatii. Wajibu wetu mkubwa ni kuwaheshimu. Na wajibu wetu mkubwa ni kuwastahi. Na neno la Mungu linapigilia mstari vizuri kabisa likisema, enyi wanawake watiini waume zenu. Wangapi wanaiamini Biblia ni neno la Mungu? Mshike mwenzako mkono, mwambie mtii mume wako kama unaamini Biblia ni neno la Mungu. Maana mwanaume ni kichwa cha nyumba. Na leo nakumbushwa tena umtii, umheshimu na umstahi. Na kigelegele kidogo mwanamke piga basi ukipokea kibisa. Jamani, amina. Lakini pia wajibu wa mwanamke wa pili ni kumtosheleza kwa mahitaji yake ya ndoa. Tusome Wakorinto wa kwanza 7:2 mpaka 5.
Biblia inasema, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Ehe. Sawa.
Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Sawa. Aha.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe.
Aha.
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mke wake.
Mhm.
Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Mhm. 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 Asante sana. Asante sana. Jamani, wanandoa ni vizuri kuhakikisha tunatoshelezana kwa mahitaji yote ya ndoa. Amina. Mtosheleze mume wako kwa mahitaji yake. Ni kibibilia jamani. Ni kibibilia. Mahitaji yake jamani umpatie. Amina. Mahitaji umpatie ya kindoa jamani. Jamani, amina. Jamani, amina. Hata kama unauza maparachichi kule Kilombero mpaka saa 2 usiku, kija saa 4, saa 5, ana mahitaji yake jamani, tuwapatie wale wa baba jamani. Ni kibibilia. Mgeukie mwenzako mwambie hivi, leo umempa kweli? Mbona unacheka tu afu hata hujamuuliza? Sisi tumeokoka tunasema ukweli. Sisi tumeokoka tunasema ukweli. Wewe mbona hujamuuliza huyu?
Muulize, hebu tuulize, hebu muulize tena, muulize leo umempa? Amezeeka wa kwako? Haya, mama mwangalizi pale amesema wa kwake amezeeka. Nisaidie basi nawe kuwa mwalimu hapa mbele, mwambie huu unampa usimnyime. Umeshamwambia? Nisaidie basi kunisaidie kufundisha, mwambie umpe usimnyime. Mbona umwambie? Wewe mama mwenyekiti, wewe mbona umwambie jirani yako hapa? Mwambie huu unampa usimnyime. Kwani unampa nini? Mbona mna nani hapa? Kwani unampaga nini? Chai, ugali, eh? Mbona unashindwa kumwambia umpe? Kwani unampa nini? Kwani unampa nini? Eh? Unampa nini? Ugali na nini? Na ugali na mboga na nini? Sasa mwili wako unampa saa ngapi? Mwili wako utampatia saa ngapi? Akila maugali maugali maugali, mshika anapata na pressure. Ugali, miogo, dagaa, nyama, eh? Umpe na mwili wako.